Ya maamuzi mwaka 2022. Tukiyaweka pembeni hayo, ni kwamba ulimwengu unaadhimisha siku ya wafanyakazi wa nyumbani duniani. Kitengo cha kina mama cha Umoja wa Mataifa Afrika kinataja kuweko kwa takriban wafanyakazi wa nyumbani milioni 67, asilimia kubwa yao wakiwa ni akina mama ambao wanapitia madhila mikononi mwa waajiri wao. Hapa nchini Kenya, muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU umetoa taarifa yao kupitia katibu wake mkuu Francis Atwoli, ambaye awali alizungumzia umuhimu wa sheria za kuwalinda wasaidizi wa nyumbani. Ila kwa sasa Kevin Mtai ako naye moja kwa moja katika kaunti ya Kilifi na atakuwa anafanya mahojiano moja kwa moja kujua kuna kapu lipi ambalo limewekewa, faida ipi, heri ipi kwa wafanyikazi wa nyumbani siku hii tunapoadhimisha na kuwakongowea. Kevin.
Oina. Kwa hakika Lofty, ni masala ambayo tungetarajia kupata majibu na mwelekeo bora kutoka kwa mwenyekiti anayesimamia chama cha wafanyikazi humo nchini ambaye ni Francis Atwoli, ambaye amekuwa katika mstari wa mbele kupigania haki za wafanyikazi humo nchini. Kumbuka kwamba ni madhila ambayo sio wengi tu humo nchini bali pia Wakenya wanaozuru mataifa ya kule nje kutafuta riziki, lakini wanapofika pale wanalalamika wakisema wametelekezwa, sio tu na wale mawakala ambao walisimamia usafirishaji wao kutoka humu nchini hadi pale. Na moja kwa moja tuungane naye Atwoli ili aweze kutupakulia kwa kina ni yepi ambaye masala kama yepi ambaye COTU imeweza kuchukua ili kuweza kujali maslahi ya wafanyikazi wa nyumbani.
Kitu ya kwanza ni lazima nianze na kuwashukuru ninyi kwa kufika kwangu leo na kunihoji juu ya siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya International Domestic Workers Day, wale wafanyikazi wa nyumbani. Hii ni siku yao duniani, na ni vizuri sana kuwa mmefika kuniuliza. Sisi nikiwa mmoja wao wa viongozi duniani wa wafanyikazi, nilikuwa mmoja wao wa washiriki walioleta Convention 182 ambayo iliyosema ya kwamba ni lazima ajira ya watoto ambayo haifai mbaya itolewe katika duniani mzima. Hiyo inaitwa Convention number 82 on Worst Forms of Child Labor. Hiyo mimi nilishiriki mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba tuna convention ya aina hiyo, na tulikuwa tunauliza Kenya na ile bunge inayotoka ya 12 ya kwamba hiyo convention ni lazima ihalalishwe na serikali ya Kenya ili tusiwe na watoto wadogo wanafanywa wafanyikazi wa nyumbani badala ya kuajiri wafanyikazi ambao
Na kufikia sasa hali hiyo iko vipi?
mpaka sasa serikali ya Kenya wabunge wa Kenya hawaja domesticate hiyo convention ama kuiratify kama convention ya kuwasaidia watoto wetu wadogo. Ukienda kwa nyumba nyingi, badala ya kuajiri watu waliokomaa ama watu wazee, bado wanaajiri watoto wadogo. Na siku ya leo sisi tunakataa tukijiunga na wafanyikazi wa kimataifa. Convention nyingine ambayo tumepigania sana ni 189. Hii ya kusema ya kwamba yule mfanyikazi wa nyumbani, domestic worker, ni lazima apate off katika kazi yake na alipwe mshahara, sio mshahara duni, ile minimum wage ambayo imewekwa na serikali katika area tofauti tofauti. Pili, ni lazima achukuliwe kama mfanyikazi mwingine wa kawaida. Ikiwa amefanya zaidi, ni lazima apate overtime ama apatiwe off, mambo kama hayo, akubaliwe kuwa anafanya kazi ambayo inatambuliwa na mwajiri wake.
Katibu, unapozungumza hivyo, kuna baadhi yao pengine hawana sauti ya kuweza kujitokeza na kuweza kuwasilisha malalamishi yao wakiogopa pengine kuweza kuteswa ama kufanyiwa lolote na wale waajiri wao. Je, pengine kama msimamizi wa COTU, ni hatua zipi ambazo ungependekeza waweze kuchukua ili waweze kupata ile nguvu ya kuweza kujitokeza na kuwasilisha changamoto zao?
Kitu tunaambia ya kwamba hapa Kenya kuna chama chao kinaitwa Kenya Union of Domestic Hotels and Workers Union, the Allied Workers Union, ambayo kinaongozwa na ndugu yangu Albert Njeru. Kama hawawezi kufikia hicho chama, wanaweza kwenda katika wizara ya leba. Ingawa wizara yetu ya leba imegeuka, badala ya kuwalinda wafanyikazi wa nyumbani, hawa pia ni makala ama agents, wana zile zinaitwa employment agencies za kurecruit wafanyikazi na kupeleka kule Uarabuni, na wengi wanakuja wakiwa katika masanduku ya vifo ya wale wafu, ile masanduku ambayo watu wamekufa na ama coffins. Na hii tumeambia hata waziri, tumeambia kila mtu katika hiyo wizara ya kwamba ni juu yao kama wizara ya leba wafanye ama walete sheria kama vile ilivyo kule Ufilipino. Kama wanataka wafanyikazi wetu waende Saudi Arabia ama wafanye katika nchi ya Qatar ama kule Dubai ama pahali popote katika nchi ya nje, iwe ni government to government negotiation, wawe na mkataba kati ya serikali na serikali ya kule, ambayo mfanyikazi akifika kule passport yake inaweza kuwekwa na ambassador wetu ama na labor attaché katika hiyo nchi, badala ya yule mwajiri kumnyang'anya mfanyikazi yule passport yake, anakuwa ni kama mtumwa mamboleo.
Na unapozungumzia swala hilo, Wakenya ambao kuna wengi ambao bado wanaendelea kutaabika kule nje wakielekea kwenye mitandao ya kijamii kuelezea madhila na matatizo na shida chungu nzima wanazopitia kule. Kuna juhudi zipi ambazo pengine serikali inaweza kuchukua ili kuwaregesha nyumbani wale ambao wangependa kurudi nyumbani au kuwapa njia bora zaidi ya kuweza kuendelea kufanya kazi katika maeneo hayo?
Na ndio kwa sababu sisi tunasema hata wakati wa BBI na wakati huu ni lazima serikali wananchi wa Kenya waangalie ni serikali gani watakayoichagua tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa ajili ukiangalia hii wizara ya leba, wale wakuu wako huko wote ni wale wana employment agencies zao, ndio wanapeleka wafanyikazi kule. Watawa protect namna gani? Na wameingia katika rushwa ya kupokea senti kutoka kwa wale makala wa kule na kutengeneza kampani zao za kupeleka wafanyikazi kule. Na hii ni maneno ambayo waziri wa leba anajua, permanent secretary yake anajua, yule labor commissioner ambaye pia alikuwa anashughulika na hii mambo hawamtaki katika hiyo wizara. Na sisi pia tumeandika barua mara nyingi kwa hawa tukisema ni lazima hii mambo ya employment agencies ni lazima isimamishwe. Kama serikali inataka kupeleka watu yake, iwe ni Uingereza, iwe ni Ujerumani, iwe ni Saudi Arabia, iwe ni wapi, iwe serikali kwa serikali. Hakuna serikali duniani ambayo haina wizara ya ajira, na wizara yetu ya ajira iko. Waketi chini watengeneze mkataba, ni kwa njia gani mfanyikazi wa Kenya ama mwananchi wa Kenya atakapoenda huko nje, usalama wake utakuwa namna gani, mshahara utakuwa mshahara wa pesa ngapi, atakuwa analipwa namna gani, mambo ya live yake itakuwaje, akitaka kuja wakati wa live atakubaliwa, na ni mwajiri wa aina gani, kabla hujapeleka mtoto huko kwenda kufanya kazi, ila apigwe na wale waajiri arudi kwenye sanduku la wafu.
Na mwisho kabisa, katibu, kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea humu nchini kuhusu siasa na yale shughuli ambayo inafanywa na tume huru ya kusimamia mambo ya uchaguzi humu nchini IEBC kuweza kuidhinisha baadhi ya wagombea, na joto limekuwa jingi sana hususan kutokana na mambo ya digrii. Je, kauli yako ni ipi?
Hawa hawa wabunge katika bunge zilizopita, bunge iliyopita ya 11, bunge ya 12 walipitisha na pia wakaweka kwa katiba, ukitaka kuwa governor ni lazima uwe na degree. Ukitaka, ilikuwa hivyo hata ukitaka kuwa mbunge, lakini hiyo ya ubunge wabunge walikutana wakaona hiyo inafungia watu wengi nje, wakatoa. Sasa hao wenyewe ndio waliweka hizi, lazima uwe na degree. Utajitangaza namna gani unataka kuwa governor na wewe hauna degree, ama una degree gushi ile ambayo haijulikani pahali ilitoka? Hii ni ukora. Mimi naona IEBC isimame kidete. Kama mtu hana degree, kama mtu hana ile qualification asikubali, because hao wenyewe ndio walipitisha. Dunia mzima viongozi hawawekewi kiwango cha elimu because leaders are born. Huwezi kusema kiongozi fulani atakuwa hii, atakuwa na degree fulani. Sisi ukiangalia tumekuwa na viongozi wengi kutokea kwa mzee Jomo Kenyatta, tumekuwa na mzee Moi ambaye alikuwa ni mwalimu na elimu ile yake na aliongoza vizuri sana. Tulikuwa na viongozi kama wakina Mulu Mutisya, Kariuki Chotara, wale walikuwa wakina Isaac Salat, wale ambao walikuwa ni viongozi shupavu katika nchi hii, na hao ambao sasa ni wakora, wana vyeti vya ukora, wenyewe ni wakora, wenyewe hao.
Wakidai wanahangaishwa na deep state.
Hakuna cha deep state. Deep state ndio iliweka katika sheria ya kwamba lazima uwe na degree. Deep state gani ambayo iliweka katika mkataba, katika sheria na katika katiba yetu ya kwamba ukitaka kuwa governor ni lazima uwe na degree? Wewe unaenda kununua degree Uganda, wewe unaenda kununua degree India, wewe unaenda kununua degree na nchi hii iko na university zaidi ya 20. Wewe kwa nini hukuenda hapa na unajidai wewe una degree, unatengenezea ingine River Road?
Sasa
Ukiulizwa sasa, deep state iko na factory ya kutengeneza degrees kule River Road.
Asante. Ndio kauli ya katibu mkuu katika chama cha wafanyikazi humu nchini, Francis Atwoli, kauli yake kuhusu siku hii ya kimataifa ya wafanyikazi wa nyumbani, na kwa hakika ana